فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mwanamke alikwenda madukani ikampita sala ya adhuhuri, alasiri na magharibi. Je, aziswali vipi baada ya kuwa amerudi nyumbani kwake? Aljawab, qabla kulli shay'in liyu'lama yaqinan wa wujuban bianna as-salawat laha mawaqituha almuhaddadatu shar'an. Jawabu ni kwamba kwanza kabisa ijulikane kwa uhakika na kwa uwazi kabisa na ulazima ya kwamba swala za fardhi zimewekewa nyakati zake maalum. Kwa maana hiyo, la yajuzu lilmuslimi au almuslimati an yufarrita fi waqti adai salatihi almafrudhati alayhi. Kwa hivyo haifai kwa mtu yoyote, Muislamu mwanamume au mwanamke, kupuuza wakati wa sala uliofaradhishwa juu yake. Walidhalika qala subhanahu wa ta'ala, inna as-salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala imekuwa kwa waumini ni fardhi iliyowekewa wakati maalum. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akataja watu waliofuatia baada ya watu wema, wakawa watu hao wana sifa ya uovu, khalfun. Qala subhanahu wa ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya, wakafuatia baada yao chipukizi jingine la watu, adha'u salata, wakazipoteza sala, wakaziswali nje ya wakati, wakaacha kuswali kwa wakati, na wakafuata matamanio yao, shahwa zao, matamanio yao. Ndo katika hayo mambo mengine ya kidunia, mtu akajali kununua mavazi na vitu vingine vya dunia kuliko kujali muda wa sala. Wakafuata matamanio yao, basi hao watauingia moto. Idhan taakhiru salati an waqtiha biduni udhrin shar'i wala mujibin wa sababin shar'i irtikabun lilkabira. Kwa hivyo kuchelewesha sala ya fardhi mpaka wakati wake ukatoka bila kuwepo udhuru wa kisheria wala sababu yoyote inayopelekea kufanya hivyo kisheria, basi kufanya hivyo ni kufanya dhambi kubwa, ni kuasi dhambi kubwa. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba hao watu watauingia moto ghayyan, au bonde katika mabonde ya moto wa Jahannam. Na vile vile katika Surat Al-Maun amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, kwamba adhabu kali itawathibitikia wale ambao wenye kuswali lakini swala zao wanazipotezea nyakati zake, wanaswali nje ya wakati. Si kwa maana walikuwa hawaswali kabisa, wanaswali nje ya wakati. Ma tarakuha bilkulliyati walakinnahum kanu yusallunaha fi ghairi awqatiha, hawakuziacha sala zote kuziswali, walikuwa naswali lakini wanaswali nje ya wakati uliopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bila nyudhuru za kisheria. Kwa hivyo huyu mwanamke kwanza afanye toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na istighfar, na kisha alipe hizo swala ambazo amezipoteza kwa wakati wake. Kwa maana ataanza kulipa swala ya adhuhuri, kisha atalipa swala ya alasiri, kisha aswali hiyo magharibi ambayo wakati wake ndio huo aliokuwa nao wakati ule, kwa sababu wakati wa maghrib ni wakati muttasa, ni wakati wenye nafasi, wenye wasaa, anaweza kuiswali magharibi hiyo baada ya kuwa ameswali kwanza hiyo salatu al-dhuhr wal asr. Kwa hivyo alaiha an taqdiya tilka salawati murattabatan, kwamba anatakiwa kulipa zile swala kwa mpangilio kama zilivyofaradhishwa au kama zilivyowekwa katika utaratibu wa swala katika siku. Aanze kwa dhuhuri, kisha alasiri, kisha ataleta hiyo salatu al-maghrib. Ama ikiwa ile swala maghrib inakaribia kumaliza muda wake, idha kana waqtu salati al-maghribi qad awshaka ala al-fawati fa alayha taqdimu salati al-maghrib lianna tilka salata dhaka waqtuha. Ikiwa wakati wa magharibi unakaribia kumaliza na haumtoshelezi kulipa swala hizo zote kwa wakati ule, Basi itamlazimu kwa wakati huo, kutokana na ule muda uliobakia ni mfinyu, ni mchache, ni mdogo, ni mfupi, basi atalazimika pale kwanza kuiswali hiyo magharibi ambayo muda wake unakaribia kumaliza. Kisha baada ya hapo anarudi kulipa zile ambazo wakati wake umeshapita. Kisha maulama akafanya uchambuzi mwingine katika masala haya kwamba je, ikiwa ataanza maghrib kabla ya kulipa adhuhuri na alasiri kutokana na dharura ya muda mathalan, je, baada ya kulipa hizo mbili atarejea tena kuiswali maghrib kwa kuwa hakufuata taratibu, au akiswali maghrib kisha akaswali adhuhuri na alasr inamtosheleza kwa kuwa hizi ni swala ambazo analipa? Pana kauli mbili za maulama mashhur. Baadhi yao wakasema kwamba anaswali maghrib kwa wakati wake, kisha analipa zile sala mbili zilizompita kabla, yani adhuhuri na alasr, kisha baada ya hapo ailete tena swala ya maghrib katika mpangilio wake, yani kuwa ni baada ya salatu al-asr. Na baadhi yao wakasema kwamba akilipa katika utaratibu au katika kutekeleza maghribi kwanza, kisha akalipa zile zilizompita kabla, inamtosheleza kwake kuwa ile maghrib ni swala sahihi pale pale na haina haja ya kuirejea tena, kwa sababu zile zilizotangulia kabla inakuwa ni za kulipa tu. Kwa hivyo mpangilio wake unakuwa haulazimiki katika hali kama hiyo. Ni kauli mbili za maulama. Kwa hivyo mtu ataangalia wepesi wake katika hayo mawili, litalokuwa ni aisar kwake, basi anaweza kulifanyia kazi, kwa kuwa zote ni kauli za maulama. Wa qawlu almuslimina au kullu qawli almuslimina sahihun kama afta bidhalika jullu alulama. Na kauli za maulama ni njema, ni kauli sahihi, kwa kila mmoja atatazama katika hizo ipi anaweza kuifanyia kazi kwa tahadhari zaidi. Wallahu tabaraka wa taala alam.